Bana, ni aje mtazamaji wa Global TV, mimi ni Brain Slowly na kuletea zile update zote za kiburudani zinazo happen ndani ya Tanzania kupitia Global TV on time kabisa. Sasa kuna picha moja ambayo imezua utata kwenye mitandao ya kijamii na inasambaa kwa kasi sana. Picha fulani hivi ikionyesha kama imepigwa studio, halafu kuna kompyuta na pale mezani kuna kama kidasani hivi cha maji. Sasa picha hiyo bana imepostiwa na Harmonize, msanii kutokea nchini Tanzania. Ameipost kwenye ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story, ambapo baada ya kuweka ile posti akaweka kicaption kidogo ambacho kilikuwa kimeandikwa "just do it". Sasa hiyo picha ambayo Harmonize ameiposti kupitia ukurasa wa Instagram kwenye Insta story, at the same time pia imepostiwa na msanii kutokea nchini Nigeria Davido. Davido naye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameweka videos pamoja na picha nyingi sana, na kwenye moja kati ya posti hizo inapatikana picha hii ambayo imepigwa studio, halafu kuna kompyuta na pale mezani kuna dasani hivi ya maji, lakini kwa upande wa Davido yeye hajaandika caption yoyote. Sasa picha hii moja ambayo imepostiwa na watu wawili tofauti imeleta mtafaruko kwenye mitandao ya kijamii na watu kujiuliza, je, kuna nini ambacho kinakuja? Huenda kukawa na kolabo kati ya Harmonize na Davido, na kama itakuwepo hiyo kolabo, je, ni nani ambaye atakuwa amemshirikisha mwenzake? Je, atakuwa ni Harmonize au Davido ndiye atakuwa amemshirikisha Harmonize? Na ukiangalia ile caption ambayo Harmonize ameiweka kwenye picha ile baada ya kuipost kwenye Insta story, ameandika "just do it". Kwa hiyo ni kama anamwambia mtu yani afanye hicho kitu ambacho anataka kukifanya. Sasa je, alikuwa anamwambia Davido au alikuwa ameweka tu caption hiyo kwa maana yake yeye mwenyewe? Mimi na wewe sifahamu, ila unaweza ka drop comment yako kuhusiana na mchongo huu ambao mimi nimekusanua hapa, halafu mimi nitakuja kupita nao. Mimi ni Brains Lawlen na hii ni Global TV.
Tukutane kwenye maonesho ya sita ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Mimi naitwa Bwana Alchard Kato ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Alco Vintages ambayo inajishughulisha na usindikaji wa zabibu na kutengeneza aina mbalimbali za mvinyo, Dompo, Alta, Image for You, St. Mary, Climax na aina nyingine za wine. Tunapata vile vile na ushauri kutoka kwa tunaita wataalamu, kwa mfano kutoka Italia na kutoka South Africa, watusaidie kwenye masuala mengine ya teknolojia na masuala ya utaalamu ili kuhakikisha kwamba ubora wetu na uzalishaji wetu wa wine unakwendana na kimataifa. Na naweza nikakuhakikisha kwamba uwekezaji wetu sisi tuliofanya kwenye mambo ya wine kweli hata wakija wanaona kwamba tuko serious.
Naitwa Helen Kasege, ni Marketing Executive wa kampuni ya mvinyo Alco Vintages. Nunua bidhaa ya Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane kwenye maonesho ya bidhaa za viwanda vya Tanzania mwezi Desemba.
Tumia bidhaa za Tanzania. Jenga Tanzania.